Majira ya jioni na wasili katika kijiji cha Bukama, wilaya ya Rorya, mkoani Mara, nchini Tanzania. Ni baada ya safari ndefu ya takribani masaa 4 kutoka jijini Mwanza kwa usafiri wa barabara. Hapa ni nyumbani kwao na mtoto Yunis Julius Ogoti ambaye sasa ana umri wa miaka 5. Umaarufu wa mtoto huyu anayefahamika na wengi kama Sister Yunis umesambaa kote duniani baada ya habari zake kusambaa miaka 2 iliyopita kwamba ametokewa na Bikira Maria na kumpa uwezo wa kuombea maji yanayogeuka kuwa ya baraka na kutatua shida mbalimbali ikiwemo kutibu magonjwa, kuondoa mikosi, wachawi na hata mapepo.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa yetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingia hatari. Ee Bikira mtukufu na mbaraka. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Hata hivyo, licha ya simulizi zote hizo, mwaka 2023 haujawa mzuri kwa familia ya mtoto huyu baada ya kukumbwa na jaribio kubwa la wazazi wake kutoelewana kiasi cha kutishia kutengana.
Nina machungu moyoni, naomba sana mniombee kwa Mama Bikira Maria, mniombee sana sana.
Mama Yunis na mtoto Yunis waliondoka nyumbani kwa siku kadhaa na kufanya huduma hii kusimama. Hata hivyo, ilirejea baada ya wawili hao kurejea tena nyumbani. Upande wa baba Yunis nako hakukuwa salama zaidi. Migogoro ya kifamilia ikamweka kwenye jaribu la kuoa mke wa pili, licha ya kuwa ni kinyume na imani ya Kikristo, jambo ambalo halikupokelewa vizuri na wengi.
Mama Yuni ameondoka tarehe 9 mwezi wa 5. Ameondoka tarehe 9 mwezi wa 5. Nikiri kwamba nimeoa mke ninaye.
Lakini pia licha ya kwamba maji ya baraka hutolewa kwa sadaka ya shilingi 3,000 za Tanzania, Baba Yunis alienda mbali zaidi na kuanza kupokea gharama za kusafirisha maji kwa wanaoshindwa kufika Bukama. Hili nalo likaibua malalamiko ya kutosha. Baadhi walitumiwa maji na wengine hawakutumiwa kabisa, kiasi cha kuhisi kutapeliwa fedha zao. Kwa mara nyingine, Baba Yunis ameahidi kuwatumia maji wale wote waliomtumia fedha na ameomba wamtumie tena taarifa zao ikiwemo risiti zinazoonyesha kiasi cha fedha walichotuma. Pamoja na hayo yote, huduma bado inaendelea hapa Bukama licha ya idadi ya watu kupungua tofauti na hapo awali. Itakumbukwa huduma hii ilianzia kanisani na baadaye kuhamia hapa nyumbani. Hata hivyo, bado kanisa la RC linaendelea kuichunguza na limeahidi kutoa tamko baada ya uchunguzi huo kukamilika.
Ninajua Padre Adek, ninajua waumini wa Bukama walikuwa na wazo la kujenga grotto, lakini huyu mtoto alisisitiza baada ya kuleta jiwe na nguvu ikaendelea. Ndiyo maana ninasema mtoto huyo ni lazima tumpongeze. Ninajua kuna maswali mengi yanaulizwa. Mbona mtoto haongelei? Mbona kanisa haliongelei mtoto? Mbona kanisa lisemi lolote? Mimi si msemaji juu ya mtoto.
Kanisa litasema. Lakini ili kusudi kanisa lifike liseme kwamba anayofanya mtoto ni Maria amesema, ni lazima kanisa liwe na uchunguzi, lifanye uchunguzi wa kina na kusema ni kweli au si ukweli. Kwa hiyo kanisa mara nyingi halikurupuki tu na kusema.
Lakini swali ni je, nini hatima ya huduma hii ya mtoto Yunis? Sote tuendelee kungoja, kwani haya ni mambo ya kiimani zaidi. Angalizo la BMG TV, kama unaamini katika huduma hii, ni bora kufika Bukama mwenyewe kuliko kutuma fedha ili utumiwe maji, kwani wanaolalamika kutotumiwa maji ni wengi.
Ni mimi naitwa Leticia Kwili, nimetokea Nyegezi Mwanza
Jiji la Mwanza hadi hapa Bukama.
hadi hapa Bukama.
Nini kimekusukuma bibi kuweza kufika hapa Bukama?
Mimi kimenisukuma kuja hapa Bukama nilipoona kwenye mtandao nikamwona Mama Maria anavyofanya, anavyotukumbuka, anavyotuhurumia. Basi na jinsi anavyonisaidia hata katika ninapopata mahangaiko, ninapomkimbilia ananisaidia kwa mwanaye, ananiombea kwa mwanaye. Hivyo nikaona kumbe kuna umuhimu nije kabisa sasa huku nifike kabisa. Tena nilikuwa nimekosa nauli tu, lakini nilipozipata tu nikasema, Mungu asante, umenipatia kibali cha kufika Bukama, na leo nimefika kweli hapa. Nimemkuta Yunis ambaye nilikuwa naomba hata wakati niko nyumbani, nilikuwa naomba namtamka Yunis, uniombee nipone magonjwa kabla hata sijamuona. Lakini leo nimepata faraja kumuona mtoto Yunis machoni pangu. Na huduma nimepata vizuri, nimefarijika sana. Naona neema na baraka hizi zimiminike kabisa, nitoke zimenimiminikia, kwa sababu nampenda mtoto Yunis, nampenda sana. Nampenda sana. Mimi ninavyowashauri watu waache kurudi nyuma, wasonge mbele. Mama Maria yupo na huduma zinaendelea siku hadi siku. Watu tunakuja, tunahudumiwa, tunaenda, tunakuja, tunahudumiwa, tunaenda. Mama huyu ni mama wa huruma, ni mama wa msaada, ni mama yetu, ni mama wa wote. Hana ubaguzi, wanaomuomba na wasiomuomba wote anawahudumia, anawaombea kwa mwanae. Hivyo kumbe nilikuwa na sister tu kwa kwamba watu wawe na ule moyo wa kwanza kupenda imani zao, hasa imani ya Kanisa Katoliki. Ukiwa umezama kabisa katika imani ya Kanisa Katoliki, hautamsahau Mama Bikira Maria. Mimi nilibatizwa na wiki hizi. Nilipozaliwa tu baada ya wiki mbili mamangu akaniingiza kanisani nikabatizwa. Na nimedumu, mamangu amenifundisha, alikuwa mama mpaka amekufa na rozari mkononi. Amenifundisha mamangu kumpenda Mama Bikira Maria, bado niko mdogo.
Mimi ni GB Pazo na kutakia mwisho mwema wa mwaka 2023 na heri ya mwaka mpya 2024. BMG pamoja daima.